Kuzawa wala kulelewa ya mambo ya uswahilini. Ndugu imebaki lawama, gubu kutolewa na ngoma imepigwa pini. Kosa sio la kuzawa wala kulelewa ya mambo ya uswahilini. Ndugu imebaki lawama, gubu kutolewa na ngoma imepigwa chini. Ama nimwite mjumbe au mwenyekiti aje tuamulie, wala asitufumbe mezani kwa kiti aje tufumbulie. Hajulikani mchawi nani, nani na nani, hatuelewani. Nasema acha inyeshe, ama radi ipasuke, usiku kucha likeshe, sitokubidi kipimo.
Haya, baadaye.
Poa,
Bye.
ah, sawa.
Ehe, sasa sikia. Ili dili lishabumburuka sawa? Hebu nipe changu.
Una maana gani?
Na maana gani? Mume wako mwenyewe huyo mkali kama pilipili. Nataka changu nakwambia. Nataka changu kabisa.
Mimi nishatumia hela.
Eh? Wewe usiniambie mambo ya ajabu.
Ndo nakwambia.
Usiniambie mambo ya ajabu, unanielewa wewe? Utatumiaje wewe? Utatumiaje? Hebu
Kwa hiyo ulivyokuwa unanitongoza kwa unategemea nini?
wewe.
Tubili nikupe hiyo hiyo.
Hebu nipe, hebu nipe.
Nakupa hicho kilichobakia.
Wewe usiniambie mambo ya ajabu.
Na usinifuatilie tena.
Nataka hela.
Shika hela.
He! 5,000 nilikupa nyekundu mimi.
Haya basi baba nyumba. Asante kwa heri.
Mke wangu huyo.
Gula.
Mke wangu.
Gula mume wangu. Wewe kuna unachomtafuta eh?
Mke wangu eh. Yaani siendelee nacho.
Kumbe bado unaendelea na hichi kidungu Maria chako? Eh?
Siendelee nacho mke wangu.
Kilikuwa kinafanya nini hapa?
Mimi nikamwambia kwamba hamna mke wangu.
Kilikuwa kinafanya nini hapa? Leta na hela. Na hela mlikuwa mnapeana, si ndio?
Nilikuwa namwambia kwamba kwa kuwa mimi nilimpa hela nikasema kwamba nimezianda.
Eh? Wewe. Wewe unachonitafuta.
Mke wangu jamani.
Kosa sio la kuzawa wala kulelewa ya mambo ya uswahilini.
Jamani, mimi nashukuru sana kwa kusikiliza wito na mmekuja kuweza kutusikiliza. Lakini mimi nimewaita hapa kwa lengo moja. Katika hii nyumba ambayo tunaishi hapa, wengine wametoa malalamiko, nyumba inavuja, si ndio jamani? Tupake.
Ndio, ni kweli kwa sababu hapa kwangu yani ikifika masika, aisee.
Ndio. Sasa mimi nilichokuwa nasema hapa tupishe ili tuweze kufanya ukarabati. Tutahamia kwenye nyumba yangu nyingine kule. Ili hapa tupake rangi, tuweke mambo sawa, mambo ya au sio mke wangu jamani?
Tuweke gypsum.
Umeona? Tuweke gypsum. Umeona bwana?
Sikiza kwanza mzee kwanza. Hilo swala unajua haliwezekani kabisa ujue. Mimi chumba changu kiko safi kabisa, akivuji, akifanyi kitu chochote. Abaweza kuna mtoto hapa kama mimi mtoto mdogo mmempeleka huko mstaki bwana. Nyie vipi bwana mmempeleka wapi? Mimi mwenyewe hapa nishapazoea hapa. Videm vinakuja kuja tu hapo fresh unatiririka.
Asubuhi.
Sikiliza bwana. Sisi ndo tunaathirika na hiki chumba chetu.
Afu mama.
Umeelewa? Tunaonyeshewa sisi ikifika masika hapa, yani ndani kule ukilala kama bwawani. Umeelewa?
Sawa sawa.
Ukifika tu unatumbukia kwenye godoro basi namna hii. Kama unatumbukia kwenye kalo la maji bwana, bora tuondoke mzee uko vizuri.
Sawa sawa.
Yaani kwenye hilo.
Jamani hatugombani hapa.
Aswa tugombani.
Hatugombani, tunasuluhisha tu kuweka sawa.
Wewe haupati shida kwa sababu wewe siku kwako kuko vizuri.
Baba mwenye nyumba, tunahama lini kwanza?
Hapa ni kuanzia kesho. Maana kesho kutwa wanakuja mafundi.
Sasa kesho kivipi?
Ila nataka niwangoja.
Mimi nataka nifanye sherehe hapa, nishaalika marafiki zangu na hapa ndo watafikia.
Nataka ni utafanyia tu kule kule, haina shida.
Yaani wewe mke wangu wewe akili yako sijui ipoje wewe.
Kuna uwanja.
Kuna nafasi nzuri hapa na walipopazoea, nimefanyeje?
Yaani wewe mke wangu sijui upoje ujita. Sasa hapa swala la sherehe na hilo, yaani sisi tunaloa kipindi cha masika hapa tunaloa kama tuko nje bwana, alafu sasa hivi unababa ya sherehe.
Bwana. Sasa mimi nitapata shida kuwafahamisha watu sehemu nyingine wakati hapa ndo walipopazoea.
Sikiliza baba mwenye nyumba.
Jamani hatugombani. Hebu naombeni mnisikilize basi.
Sikiliza baba mwenye nyumba. Ili limepita bila kupingwa. Iko vizuri.
Sawa sawa.
Subiri kwanza, unapitisha nani bwana? Ngoja kwanza nikuulize bwana wewe mzee. Oa, huko ujue nyumba yako imekaa kama shule hivi. Yaani mimi ndio na huko vipi huko?
Kama uko hivyo hivyo kama
Na uko hivyo hivyo naye imekati.
Baba mwenye nyumba hilo limeisha, limepita
Okay.
Limeisha.
Na huko nikipata kichochoro huko.
bila kupingwa. Utampata wapi baba mwenye nyumba kama huyo mwezi mzima?
Yani una enjoy tu.
Huko fresh. Chumba changu mimi nataka chumba changu kile chenye kichochoro pale ni naingiza.
Utampata wapi baba mwenye nyumba kama huyu?
Haya ba jamani, hebu hatugombani, hebu tufanye ile.
Unafikia mwezi mzima ofa.
Kwa hiyo jamani, hebu nisikilizeni basi.
Yaani mwezi mzima unapata ofa. Utampata wapi baba mwenye nyumba kama huyu?
Kwa hiyo tutahamia kule kuanzia kesho. Kwa hiyo mwenye kabajaji achukue tu vitu, lakini ofa ya mwezi mmoja kwa usumbufu mtu anabeba mavitu. Kwa hiyo tutahamia kule jamani, kuanzia kesho rasmi.
Huyu kimbelembele hajaongea leo.
Hebu mbona unakuwa na mambo ya ajabu?
Kwenye hili limepita bila kupingwa.
Basi jamani.
We nani unasema hivyo?
Basi hatujaja kugombana.
Basi.
Sasa jamani, Mimi nashukuru sana.
Lengo ni sehemu salama bwana.
Hebu bwana sikilizeni. Mimi ni kweli mke wangu.
Alafu tunawajali.
Sasa mwezi mmoja ofa unaweza kupata wapi swala kama hiyo?
Hawezi.
Baba mwenye nyumba gani utampata?
Ndio nilikuwa nakusubiri. Haya, umeshajipara unataka kuondoka, chooni hujafanya usafi.
So mama asubuhi asubuhi tu hapo anashinda hata salamu, yani unaanza kupigana pigana kelele ndio nini bwana?
Usafi kwanza, usafi kwanza, usafi kwanza.
Sasa usafi kwani mimi hapa mimi natufanyaga usafi? Mimi hapa sijalipaga hela hapa wala nafanyaga usafi.
Toa hela ufanyie usafi. Kama una hela kafanya usafi mwenyewe. Leo ni zamu yako na hujatoa hela.
Sasa ndio uje hapo simama simama mlangoni kwangu, kwani kuna shida gani? Wewe ungesubiri pale nini bwana?
Usinichoshe, na nimeshakwambia na hapa hamna kuondoka hapa mpaka ufanye usafi.
Sasa viatu vyangu napeleka wapi sasa? Sasa viatu viko nini na usafi?
Nenda akafanye usafi, hamna kuondoka mpaka ufanye usafi.
Na mama mwingine bwana.
Fanya usafi, unaenda
Subiria basi hapo enda kuchukua maji bwana. Alafu niweke viatu vyangu hapa, chukua maji ondoka hapo.
tena kung'ae kule.
Alafu mimi habari za kuwa naeka maji yangu pale, alafu wewe na yule mume wako mnakuja mnachukua chukua maji yangu pale mnatumia, mimi nitakuja nimfanyie mtu kitu kibaya, naambia wewe mama, nakwambia wewe ndo kwaga mkorofi mkorofi kweli yani. Bora hata yule zezeta yako yule kuliko wewe yani. Hasa ule wako nikute pale maji hamna.
Kama unataka maji yako yasibebwe, chukua maji yako weka ndani. Ukiacha pale mtu anapita nayo.
Kwa ndani vipi? Na hapa nabeba kidogo tu hapa. Yaani sipokuta nadekia ya.
Sasa tumaji chako ulichotubeba uto tudogo uto. Ola kwa kule kusingai. Utaona mashetani ya kiha yakipanda.
Najua hapo hapo.
Kumekucha tena. Maana najua Jumamosi kwa mkia Jumapili mume wako ndo analala kazini. Sasa nawe nimeenda nimegonga pale we. Na wewe nayo ukalala kazini. Maana nilikuwa nataka kodi.
Hilo tu.
Hilo tu. Ila nimegonga.
Sasa mambo ya kufuatiliana kwamba haupo haupo. Sasa nikilala hapa nisipolala wewe nakuhusu nini? Umenipangisha chumba.
Ratiba ya mume wako naijua. Jumamosi kwa mkia Jumapili hayupo. Ila wewe nimegonga na ukawa umeenda kazini umelala umo umo kazini.
Sawa basi tusichoshane. Unanidai ya miezi mingapi?
Ni miwili tu na wadaini. Kumbe ulikuwa ushaziandaa kabisa.
Tumemalizana.
Ndio. Wewe unaga mambo mengi kabisa.
Mambo yasiwe mengi.
Na kesho ni usafi zamu yako eh? Kibompa anamaliza leo.
Nyumba za kupanga zina shida sana.
Kwa hiyo kesho ni zamu yako ya usafi.
Za asubuhi mke wangu.
Salama.
Naona katoa kodi huyu.
Katoa.
Kwa hiyo umeshazichukua za huyu.
Sawa, nimechukua na yule kashaenda kufanya usafi.
Kwa hiyo huyu Shanta kashakupa kodi?
Kashanipa kodi huyo.
Naona jamani leo janja kuwahi.
Nimechukua mapema maana hizi nilikuwa namsubiri na kibompa pale, maana ni mgumu kufanya usafi usipomsimamia.
Shilingi ngapi hizo? Wacha wewe.
Sasa 10,000 hapa ya matumizi. Ya matumizi yo.
10,000 eh? Hizo zingine wewe unachukua.
Sasa
Ujanja kuwahi. Haina shida. Kwa hiyo
Nishachukua kodi pale. Hawa bila kuwasimamia huyu kibompa bila kumsimamia kufanya usafi, afanyi usafi.
Kweli.
Nataka niende Kikoba mara moja.
Kikoba eh? Unaondoka nazo hizo?
Hizi naondoka nazo.
Yaani kama ujanja kuwahi yani. Kuwaiana. Kwa hiyo 10,000 nichukue hii.
Hiyo 10,000 ya matumizi.
Haya.
Sasa ndio hivyo. Mimi naenda zangu Kikoba mara moja.
Sawa sawa.
Narudia tena. Hela hiyo.
Najua.
Hela hiyo.
Najua jamani.
Safari hii takung'oa pua nijue sehemu pa kuibandika.
Hamna shida mke wangu. Basi jichunge huko maana ulivyofungasha wasije wakakuiba jamani.
Umeanza.
Hamna.
Miaka mingapi uko na mimi?
Baby we.
Utafagia fagia basi hapo eh.
Hayo kosa sio la kuzawa wala kulelewa, ya mambo ya uswahilini. Ndugu imebaki lawama, gubu kutolewa na ngoma imepigwa pini. Kosa sio la kuzawa wala kulelewa, ya mambo ya uswahilini. Ndugu imebaki lawama, gubu kutolewa na ngoma imepigwa chini. Ama ni mwite mjumbe au mwenyekiti aje tuamulie.
Wala situfumbe mezani kwa kiti aje tufumbulie. Hajulikani mchawi nani, nani na nani, hatuelewani. Nasema acha inyeshe, ama radi ipasuke, usiku kucha likeshe, sitakubidi kipimo. Nasema acha inyeshe.
Namna gani? Jinga sana wewe. Kumbe mimi nikitoka ndo mnafanya hizo habari hapa. Na mpumbavu wewe leo ni bahati yako. Na wewe sikiliza, na kitu gani ulichofanya mtoe mapema? Wewe ungekuwa kukana kidogo kwa mzuge mzuga, mimi nilifika hapo, mipango mingine ingeendelea.
Kwanza ufurahi mpaka kumpata humu ndani.
Umeelewa?
Uone tu miezi mitatu.
Nisikilize, yule sasa hivi ana hela, umesikia? Ile hela yote tungemtoa. Unaelewa?
Ila sasa usije umetisha, unajifanya wewe ndio wewe.
Wapumbavu kama hawa ndio unawafanyia kama hivyo, unasikia? Unachia kwenye 18 na ikiwezekana unahesabika, yani wanahesabika bana nikakufanya ngapi na wanafanya hivyo hivyo. Unaelewa? Sio jinga jinga kama tushafanya mara kibao sisi. Watu tunaelekana sisi ni nani? Puuzi sana. Huyu mzee. Na hapa nifanye mpango kabisa na ama. Hii nyumba mimi naama. Unasikia wewe mzee wewe? Mimi hapa nyumba hii naama hii. Nirudishie kodi yangu yote. Unanipa na kodi ya miezi mitatu.
Ngoja sasa leo baby nikuchezeshe ile michezo naochezaga. Yaani baby wewe, mimi najua ndio unachonipendeaga hiki. Ah.
Umeanza utoto wako.
Ah, muda baby. Ah, basi basi baby kuna eh. Taratibu basi. Mtoto ana domo kubwa eh. Hivyo kumbe kupenda hivyo hivyo. Nini wewe? Baby.
Eh? Na kuona una enjoy tu mwenyewe, uongo.
Yaani
Habari zako mdada. Na huyu tuachane na yote. Hela ya umeme vipi ndugu yangu? Unakimbia kimbia tu na unajua wewe ni wakati wako kulipa hela ya umeme. Kwa nini unafanyana mambo ya ajabu wewe?
sasa wewe mzee rafiki yangu tunaanza kufuatana mpaka kwenye mambo yangu ndio nini rafiki yangu?
Mungu
Mbona unafanya hivyo bwana?
unakwepa kwepa tatizo. Unakwepa kwepa, hilo ndo tatizo lako. Ungekuwa ukwepi. Alafu naona mnapiga na vichwa. Ona bwana, kwa hiyo sasa umeona? Hela ya umeme inatakiwa ulipe wewe. Huwezi kuwa unazunguka zunguka tu mnakula bata huku. Ah! Hebu acha bwana wewe. Ai!
Wewe mzee, wewe tuheshimiane bwana.
Nini? Mimi baba mwenye nyumba nikila acha roho mbaya, mimi kila punja mbili hapa nimemaliza nini?
Sasa baba wako kwenye nyumba ndio sana nini na chakula changu? Mbona unapenda kufuatilia kwenye mambo yangu bwana?
Sio nakufuatilia mambo ya ajabu. Hela ya umeme unatoa utoi. Hela ya umeme ngoja kwa hela ya umeme.
Ah, subiri basi kwanza. Subiri basi kwanza basi.
Hajalipa hela ya umeme huyu.
Hata huyu namhusu nini?
Hajalipa hela ya umeme.
Huyu na hiyo tujana nyumbani hapa, achana na mambo yangu kabisa, sawa?
Utoe hela ya umeme, umenielewa wewe? Wewe leta mambo ya ajabu nakwambia. Ulete hela ya umeme.
Acha mambo yako akishamba shamba bwana. Wewe vipi mzee?
Usinitukane.
Wewe mshamba nini mzee?
Nishakwambia. Ndio nilikwambia mimi hela ya umeme. Leta mambo ya ajabu.
Asa wewe kama kweli baba mwenye nyumba njoo hapa uguse tena.
Wasemaje wewe?
Hapa kaa kwa hapa.
Toa hela ya umeme. Toa hela ya umeme.
Gusa. Wewe sodari gusa.
Niguse wapi? Kula tu dada.
Kuna tu dada.
Hey, kelele za nini? Kelele za nini?
Wewe mama asumbua wewe.
Acheni kelele.
Sema
Mnanipigia kelele bwana.
wa kunguni hapa.
Kunguni gani unawaua kelele mtaa mzima?
Asa na kuhusu nini mambo yako ukafue mama wewe? Tumetoka kule kelele, yani huku bado na gugu, wewe una shida gani wewe?
Una matatizo. Kwanza kwangu hamna kunguni.
Ama kunguni sasa mama.
Yaani wewe haukui, kule uko hivyo hivyo, huku uko hivyo. Kelele, sitaki kelele kwangu.
Ah, chana mimi wewe mama mimi wa kunguni.
Haikuhusu.
Haya, karibu.
Najua kama yuko ndani.
Yupo ndani bwana.
Ndo naenda, ndo nimemfuata yeye.
Yupo.
Najua yupo.
Yupo.
Babe.
Baby, kwani nani huyo tena?
Wewe ni nani?
Tunaulizwa wewe.
Kibopa nakuuliza huyu ni nani?
Huyu hapa amekuja tu huyu. Huyu yani huyu hapa huyu amesema eti hapa amekuja mimi hapa ndo mpenzi wake.
Subiri.
Hamna, huyu hapa sio huyu, yule mama yule pale ndo kanituma yule.
Kibopa. Kibopa. Kwa hiyo mama acha watu wote kuwatuma aje kumtuma huyu kinyampala huyu.
Sasa
Eti ungekuwa na maana akusaliti
Unanisaliti mimi.
hamna baby.
umekuwa nani?
Kibopa.
Haki ya Mungu vile mimi hapa mimi zako mimi sijakusaliti. Yule mama kanituma.
Na afu wewe naomba unyama. Shuka. Shuka kucha.
Unanisaliti mimi wewe? Eh?
Nani sasa ni yule mama pale
Ongea na mimi.
Shuka huku chini.
kanituma?
Shuka huku chini nakwambia.
Nishuke chini. Nishuke chini. Wewe mwanamke unajiamini?
Shuka chini nakwambia.
Umetoka kwa unajiamini eh? Unajiamini na kuuliza? Eti shuka chini.
Yule mama unamuona kanituma wewe.
Njoo wewe si mwanamke, ingia ndani.
Wewe unajua mimi ni nani?
Uwe nani?
Kibopa, huyu ni nani nakuuliza kwa mara nyingine?
Yule dada amekuja tu amesema mimi mpenzi wake.
Afu wewe naomba nyamaza.
Hivi unajua mimi ni nani? Nani?
Ainihusu uwe nani? Mimi nakuona kama kimdudu tu, yani kama kinyago, yani sikujui nani.
Kibopa, naomba mwambie mimi ni nani?
Wewe nani? Uwe nani kwangu? Jiangalie dada, chunga sana, umenielewa eh? Yaani unakuja tu from nowhere kwenye nyumba za watu eti we.
Nyinyi hamna kupigana basi nyinyi.
Unaanza kuingilia watu tu from nowhere, unatokea hapo unaanza kuingilia watu
Wewe.
Naona vimezidi.
wewe.
Bamsi zimegongana. Bamsi zimegongana.
Nawe kaa kimya haikuhusu.
Bamsi zimegongana.
Haikuhusu, kaa kimya.
Sitaki ugomvi hapa kwangu. Haya, sitaki ugomvi. Kila mtu
Mbona kuna makelele hapa?
Wewe nitakuharibu.
Nini tena? Shida nini?
Unanisikia vizuri mimi?
Eh?
Bamsi zimegongana, bamsi.
Hebu acheni nyie. Mshagongana, unagonganisha magari haya.
Nani mimi sijamuita hapa mtu.
Hebu acheni ugomvi hapa. We dada, hebu nenda.
Wewe tena kelele. We. Tena nyamaza.
Nenda dada.
Kibopa, naondoka lakini nitakuonyesha.
Hamna baby, mimi haki ya Mungu
Achana mimi. Niache.
Wewe ndani, ndani, ndani.
alai.
Niache, achana na mimi.
Ndani. We, wapi? Haya, ndani.
Alafu mimi nilijua tu mama nuksi nuksi huyu.
We, koma, koma. Si mlikuwa mnaua kunguni
Koma wapi? Alafu wewe
Tunakuambiaga kila siku.
huko.
mzee mwambie mama yako huyu nuksi sana huyu mkeo huyu.
Baadaye.
Mlikuwa mnaua kunguni humo.
Wewe nitakutolea vitu mimi.
Usubiri kwanza kidogo.
Unagonganisha magari wewe.
Wewe mama mimi nilijua tu wewe lazima nani
Hebu acha ujinga bwana wewe.
Ana
huyo.
Mambo ya ugomvi tu mnakaa. Huyu jamaa huyu sio mtundu mtundu sana huyu. Achana naye.
Chana wapi ndo malizika?